Nataka kuzungumzia nini maana ya Pasaka. Watu wengi tuko bize katika Pasaka. Watu wengi tuko bize kuandaa sherehe za Pasaka. Huku na huku utasikia kelele za shangwe, huku na huku utasikia watu Ijumaa Kuu, huku na huku utasikia watu wanasherehekea, wanaandaa fedha kwa ajili ya masherehe, chakula, manguo. Lakini mimi nataka nizungumzie nini maana ya Pasaka. Pasaka ni ukombozi wa mwanadamu. Kuanzia Agano la Kale, wana wa Israeli walipokuwa huko Misri, ndipo ukombozi wa Pasaka ulitokea. Mungu aliwakomboa wana wa Israeli kwa njia ya Pasaka, kwa damu ya mwanakondoo. Siku hiyo ukombozi ukaanzia hapo, na sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ya Kiyahudi ambao kuanzia Agano la Kale limefanya kazi mpaka leo. Damu ndio Pasaka yenyewe ambayo ni ukombozi wa mwanadamu. Hata leo tunasherehekea Pasaka. Kuna Ijumaa Kuu, watu wanasherehekea Ijumaa Kuu kwa sababu ndio siku ya kwanza Kristo ameingia kaburini baada ya kufa pale msalabani. Ni Jumamosi ambayo ndio siku ya leo, ndio maana watu wanakuwa na mikesha, wanaandaa ibada mbalimbali kwa sababu wanaendelea kuadhimisha kile kifo cha Yesu Kristo akiwa ndani ya kaburi. Inapofika saa 6 usiku wa Jumapili watu wanasherehekea kufufuka kwake kwa sababu ni siku ya tatu Kristo anakuwa amefufuka. Kwa anapofufuka ameleta ushindi wa kila mtu. Kanisa limesimama kwenye ushindi, limekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Kanisa limekombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna nabii aliyelifia kanisa. Ni Kristo peke yake ndio ametuletea ukombozi. Kwa hiyo Pasaka ni ukombozi wa maisha yetu. Kwa hiyo Pasaka ni ufunguo wa maisha yetu. Kwa hiyo nikushauri wewe ndugu yangu unayenitazama, kuanzia leo hii na kesho, usisherehekee Pasaka kwa kula na kunywa. Tamani Bwana afufue vitu kwenye maisha yako. Ukisoma ile Mathayo 28:1 unakutana na habari za Kristo alipokuwa msalabani, makaburi yalifunguka, watakatifu wakafufuka. Kwa kwenye Pasaka hii Bwana afufue maisha yako, Bwana afufue uchumi wako, Bwana afufue mambo mapya, kwa sababu ni ukombozi wa maisha yako. Na jifunze kuthamini kazi ya msalaba. Jifunze kuthamini kile Kristo ambaye amekifanya kwako. Utamwona Mungu katika maisha yako. Usisherehekee tu ili mradi asherehekee, asherehekea kwa sababu Kristo amekukomboa kutoka katika dhambi na kuwa mtu huru. Tuko huru kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa Pasaka hii ikawa ya mafanikio, ikawa ya viwango vikubwa kwako, na Yesu akubariki sana.
Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Vincent Mwanandenje. Niko hapa New Harvest makao makuu kwa Bishop Laban nikiwa natumika nikiwa chini yake. Moja kwa moja ninaweza nikazungumzia swala la kuhusu Pasaka. Pasaka ni nini? Pasaka maana yake ni upatanisho. Upatanisho, upatanisho. Sasa kama ni upatanisho, maana yake unakuwa unapatana kati yako wewe na Mungu. Kuna upatanisho pale, na ndio maana Injili inahubiriwa kote kote ili watu wapate kuokolewa, wapatanishwe. Mtu anapookoka tu pale na kumpokea Yesu na kumkabidhi moyo wake Yesu Kristo, anakuwa anaishi katika maisha ya Kikristo. Maana yake sasa kwamba tunarejea kule kule kwenye upatanisho. Sasa upatanisho hapo anakuwa amepatanishwa. Maana yake yani Pasaka huwa ni ya kila siku, ila japokuwa imewekewa kalenda, lakini ile Pasaka inapokuwa imewekewa kalenda ni kumwadhimisha Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu yeye alikufa na ili aweze kuleta ukombozi, na ndiyo maana tunasherehekea sasa Yesu alipopigwa mijeledi na kufa na kufufuka siku ya tatu. Maana yake kwamba sasa hapo tunakuwa tumepata ushindi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Teddy Frenki, ni muumini wa New Harvest kwa Askofu Laban. Kwa wakati huu naweza nikaelezea namna ninavyoelewa nini maana ya Pasaka. Pasaka ni upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Pia Pasaka ni ukombozi. Mimi nachotaka kushauri kuhusu Pasaka watu kwamba unapokuwa umesikia habari inayoitwa Pasaka, kwanza Pasaka ianzie moyoni. Tusisherekee kimwili, yaani Pasaka tuianzie moyoni, kwa sababu Pasaka ni ukombozi, Pasaka ni upatanisho kati ya mimi na Mungu. Amina.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.